Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Naitwa Giragu Nyarumga, mwenyekiti wa kijiji cha Sarakwa, kijiji ambacho kimepewa kijiji cha TAWA na wanatawa wenyewe. Kijiji hiki kwa nini kimepewa kijiji cha TAWA? Hii ni kwa sababu ifuatayo. Moja, kwamba kijiji hiki kimeanzishwa 2014 ikiwa na madarasa ambayo yalijengwa kwa nguvu ya wananchi na miradi mikubwa yanayotekelezwa nchini. Kijiji hiki na shule hii haikuwahi kupata mradi wowote. TAWA pekee ndio imekuwa ya kwanza kutoa mradi mkubwa wa madawati 100, kumalizia chumba kimoja cha darasa ambayo kilikuwa kimeshaanzishwa na wazazi wenyewe, meza 5 za walimu, viti 12 vya walimu na ofisi moja ya walimu. Kwa hiyo kijiji hiki tunakipa TAWA na TAWA wamekubali kukichukua na wanaahidi wataleta majengo mengine mengi na vitu vingine vingi. Baada ya ufafanuzi wa kwa nini kinaitwa kijiji cha TAWA, nitumie fursa hii na wasaa huu kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la TAWA kwa kutupatia miradi hii mikubwa na inayopendeza na kubadili sura nzima ya shule hii. Shule imechoka, ina majengo yaliyochoka ya zamani kabisa ambayo yalikuwa nguvu ya wananchi, na sasa shule inaonekana kama shule zingine zinavyoonekana nchi hii. Kwa pekee niwashukuru sana watu wa TAWA, nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, nimwalike na Mama Samia Suluhu Hassan siku moja aitembelee wilaya ya Bunda na atembelee kijiji cha Sarakwa, shule ya msingi Stephen Wasira. Kumekuwepo na utekelezaji wa miradi mikubwa nchi hii, lakini kijiji hiki na shule hii haijawahi pata mradi wowote. Nialike serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan iangalie kwa mara nyingine kijiji hiki kama vijiji vyake anavyoviongoza nchi hii kwamba vina kiu vya huduma za kijamii.
Mimi kwa jina naitwa Kasagera Msoma, ni mwanafunzi wa darasa la 7, pia ni dada mkuu katika shule ya msingi Stephen Wasira iliyopo kijiji cha Sarakwa. Tunashukuru TAWA kwa kutujengea madarasa na kutengenezea madawati. Sasa hivi hatukai chini. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki na tunarejea mazuri zaidi kutoka TAWA. Mwanzoni kabla ya madawati tulikuwa tunakaa chini na tulikuwa hatuna vyumba vinavyotosha vya madarasa na pia tuna changamoto ya maji.
Mimi kwa majina naitwa Samson Kisunda kutoka kijiji cha TAWA ambaye ni kijiji cha Sarakwa. Sisi ni wenzenu, sisi ni tunahitaji maendeleo, na bahati nzuri sisi ndio kijiji cha mwisho kutoka kwenye vijiji vingine kwenda kwenye mpaka wa TAWA. Watanzania wote umeshuhudia kwamba leo hii tukio ni zuri sana, tumefurahia hata sisi wenyewe, hata wao huko walikoona, kama umeona huu mradi, madawati, darasa zuri na matenki ya maji, viti vya walimu, meza, yani kwa kweli hata walimu wetu wamependeza.
Kwa majina naitwa Paulo Kisunda Kapeta, mwenyekiti wa kamati ya shule Stephen Wasira. Kwa siku ya leo nimetambua kwamba kumbe hawa wanyama pori, kwa mara ya kwanza tulikuwa tunaona tu ni wanyama ambao tunafikiri kuna wenyewe, sisi hatuna faida nao, na kwa kuwa tuko kijiji kinachopakana na hifadhi, hawa wanyama ndio wamesababisha hata sisi tumerudi nyuma kimaendeleo, kwa sababu wanashambulia mazao yetu vile vile na watu nao wanakufa kwa ajili ya kuuawa na hao wanyama wakali. Tukawa tunafikiria kwamba hawa wanyama sio wetu, lakini kutokana na huu mradi tuliopewa na TAWA ambaye inatokana na hawa wanyama, tumeona kwamba hawa wanyama kumbe ni mali yetu sisi wote wa Tanzania.
Sio mali ya nani, ambayo inatupasa sisi wote tushirikiane kwa ajili ya kuwalinda hawa wanyama kwa ajili ya kutuletea maendeleo katika nchi yetu.
Sisi watu wa TAWA tuambie kwamba sisi kama kijiji cha Sarakwa tunawaahidi kwamba ushirikiano wetu na ujirani mwema na ulinzi wa wanyama wetu ambao ndio maliasili ambayo inaweza kutuletea hii miradi, tutaendelea kushirikiana na wale wachache wabovu kwa ajili ya uwindaji. Sisi tutashirikiana kwa kusaidiana na nyie. Hatutakubaliana na uharibifu wowote ule ambao unatokana na uwindaji haramu.
Tunashukuru juhudi zenu pia, kwa sababu pale Hunyari tumepata nyumba ya kukaa walimu wawili. Nyumba zile walimu wale wangekuwa wanapanga mtaani. Kwa hiyo uwepo wa nyumba ya mwalimu karibu pale shuleni inasaidia kuboresha ufundishaji, kwa sababu mwalimu anakuwa ana utulivu wa mawazo, ana sehemu ya kuishi vizuri. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana. Fedha hizo ndogo karibia milioni 34 ambazo zimetokana na huduma za uwindaji, gawio ambalo wametoa wale wanaofanya shughuli za uwindaji kwa ajili ya vijiji vyetu. Tukiendelea namna hii pia itatusaidia kupunguza ugomvi kati ya hifadhi na jamii. Itapunguza pia ile feelings kwamba hawa wanyama hawana manufaa kwao, kwa sababu wameshapata mchango wa madawati, wa madarasa na nyumba. Kwa hiyo mimi nawashukuru, na kwa hili mnalofanya mnamsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mhifadhi mkuu kwa nchi yetu kwa sasa.
Kuja kufanya shughuli za utalii katika maeneo yetu haya, huwa fedha inabaki hapa. Fedha hiyo inagawanywa kwenye shughuli za uhifadhi, lakini shughuli za maendeleo kwa jamii, si ndio? Sasa haya maendeleo kwa kiasi kile ambacho kinapatikana, basi tunaweza tukafanya vitu hivi ambavyo mnaweza kuviona. Kwa hiyo endapo tutashirikiana kwa pamoja katika kulinda rasilimali hizi tulizonazo katika maeneo yetu, muwe na uhakika kwamba mtakuwa mnapata gawio la fedha. Jamani, tunaelewana vizuri? Na maendeleo mtazidi kuyaona.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.